Niuweza TV.
Kuna nini magazetini?
Siku nyingine nzuri ya tarehe 31 mwezi wa 5 2021 Jumatatu, nikukaribishe kunako katika udukuzi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, sehemu ambayo utapata kutazama magazeti ya Tanzania na kuangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele. Ambaye nakusomea magazeti haya kwa siku ya leo naitwa Shango Asman toka Niuweza TV. Nikushukuru sana kwa kuweza kutuchagua na usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kucomment na kushare ili uweze kupata habari mbalimbali kutokea Niuweza TV jijini Arusha. Tuanzie na gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ateua makatibu tawala wasomi wafunguka, wautaja kuwa mkakati kuharakisha maendeleo nchini, wananchi wafurahia kuzingatiwa usawa wa kijinsia. Habari kamili inapatikana katika ukurasa nambari 2. Wazazi Zanzibari yatangaza vita wanaopanga safu. Habari kamili yapatikana katika ukurasa nambari 2. Kibano kikali askari watatu wa uhamiaji. Habari kamili yapatikana katika ukurasa nambari 2. Upinzani wazidi kumeguka, wanachama 383 wateua CCM. Ukitaka kupata habari hii kamili unaweza kujinakulia nakala yako ya Uhuru ukweli daima. TAKUKURU mguu sawa kuwachunguza vigogo watuhumiwa Wizara ya Fedha. Pia habari kamili yapatikana katika ukurasa nambari 2. Tukiangazia vile vile katika gazeti la Mwananchi, habari ambayo imepewa kipaumbele, upigaji hazina waibua kiu ukaguzi maalumu. Ni baada ya agizo la rais wa CAG TAKUKURU kukagua fedha zilizotoka benki kuu kwa miezi mitatu tangu Januari. Mjadala Chato kuwa mkoa wa shika kasi. Habari kamili pia yaweza kupata katika ukurasa nambari 2. JK kuongoza taasisi kimataifa ya elimu. Habari hii pia yapatikana katika ukurasa nambari 2. Mambo 10 yaibuka ziara ya Chadema. Habari hii yapatikana katika ukurasa nambari 5. Zamu ya wizara 4 kikangoni bungeni. Habari kamili pia yapatikana katika ukurasa nambari 5. JK kuongoza taasisi ya kimataifa ya elimu. Ukitaka kupata habari kamili waweza vile vile kujipatia gazeti lako la Mwananchi ukasoma kwa ufasaha zaidi habari hii. Samia agusa usawa wa kijinsia, uteuzi wa marasi. Tazama pia katika gazeti la Nipashe, panga pangua ya Samia marasi, wamo maafisa wa Ikulu, ofisi ya wizara, ukurasa balozi mstaafu kigogo CCM. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Na pia tunaona habari hii imeweza kugonga vichwa vingi vya magazeti. Polisi wa mkera Dr. Mwinyi kesi ya udhalilishaji wa kijinsia. Homa ya nguruwe bado tishio nchini. Habari kamili ukitaka kuipata hii yapatikana katika ukurasa nambari 6. Bei mafuta kula ya umma ya puliza. Habari kamili yapatikana vile vile katika ukurasa nambari 6. Gomez ubingwa njia nyeupe Simba, ukurasa nambari 24 waweza kujipatia habari hii. Kwa upande wa michezo vile vile tugeukie gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Samia apangua marasi, sura mpya nazo ndani. Wamo mabalozi Buriani, Dr. Kihami, wengine wabakizwa vituo vyao vya zamani, agusa watendaji wa taasisi. William Erio sasa apelekwa FCC. Habari kamili yapatikana katika ukurasa nambari 2. Tanzania Kenya zaondoa vikwazo 30 vya kibiashara. Habari kamili yaweza kuipata katika ukurasa nambari 4. Mikakati ya RC Gabriel yawapa faraja wanamara CCM ya nena. Habari kamili yapatikana ukurasa nambari 2. TANESCO yaongezwa utekelezaji miradi ya usambazaji wa umeme. Habari kamili yaweza kujipatia nakala yako ya Majira, soma habari kwa undani zaidi. Tukitazamia pia jamvi la habari, Samia azidi kuisuka serikali yake. Safari hii awagusa makatibu tawala wa mikoa na wakuu wa taasisi. Wapo waliohamishwa vituo vya kazi, waliopandishwa madaraja na wapo wastaafu waliorudishwa. Habari kamili yapatikana katika ukurasa nambari 2. Upanuzi wa mtandao majitaka Dodoma, DUWASA yaja na miradi mikubwa. Habari hii pia yapatikana katika ukurasa nambari Uhamiaji wa laani askari kutumia nguvu dhidi ya watuhumiwa KI, kujenga mtandao mpya kilomita 250 sambamba na ujenzi wa mabwawa 16, kufanyia utaratibu kilomita 19 za mtandao wa zamani, yalipanga kuongeza wateja wengi zaidi badala ya upanuzi huo. Habari kamili waweza kutazama katika ukurasa nambari 4 katika gazeti la Jamvi la Habari. Tazamia gazeti la Taifa Leo, Uhuru aangusha minofu kwa Raila, kiongozi wa wasiomtambua Mungu hatimaye aonekaniwa na Yesu Kristo. Maturi aharibu hesabu ya Raila, Ruto mlimani. Habari kamili ukurasa nambari 2. Kafyu kuendelea kwa siku 60 zaidi, asema Matiang'i. Habari kamili ukurasa nambari 6. KSPE zoezi la mtihani wa CRE IRA Social Studies 2021. Habari kamili patikana ukurasa nambari 6 na ukurasa nambari 7. Chelsea atoa ubabe wa UEFA kwa kuangusha Man City. Habari kamili ukurasa nambari 4. Tazamia katika upande wa michezo, tunatazama na gazeti la Mwanaspoti Daima. Mastaa wanne wampa jeuri Nabii. Gomez atoa siri ya Morrison, mtu na nusu. Morrison alifunga bao kali ambalo limemuibua kocha Gomez. Nyekumbe Messi bado, Ronaldo azidi kunukia Manchester United. Vile vile tukitazama gazeti la Mwananchi siku leo ya Jumatatu tarehe 31 mwezi wa 5 2021, Morrison ampigia simu bosi GSM, pata kolamu mpya ya Selemani Matola ndani. Nabii ataja majembe matatu wapya Yanga, bao 4 za zuia safari ya Manula Mamelodi. Boko atoa kauli ya kutisha Simba, beki Asvita agomea mkataba. Habari kamili waweza kujipatia nakala yako ya Mwananchi siku leo ya Jumatatu. Kigogo mmoja atimuliwa Simba huku akijiandaa na Ruvu. Tukiwa ndo tamati ya magazeti kwa siku ya leo tarehe 31 mwezi wa 5 2021, ni kusihi uendelee kufuatilia chaneli yetu mtandaoni Uweza TV kutokea jijini Arusha kwa kuweza kupata habari mbalimbali, kulike, comment na subscribe, huwa kwanza habari kuweza kukufikia kwa wakati. Jina langu naitwa Shango Asman kutokea jijini Arusha, nikutakie asubuhi njema, kila la heri.
Niuweza TV.